Haya, tunaenda 1 Samuel chapter 2. Sasa Tony ulimiss kitabu ya Ruth yote.
Imagine.
Lakini unaweza enda kwa YouTube, ndio uzuri. Uende usikize Ruth wali nini ilifanyika hapo. So last week I think Becky ndiye alianzisha 1 Samuel 1 kidogo ya kwamba Hana alikuwa anaomba apate mtoto. Sawa? Na akapata huyo mtoto. Na high priest, tunakumbuka venye tulisema watu walikuwa wanamdharau high priest, I think anakuja anamwambia kwani mbona umelewa?
Mbona umelewa asubuhi na mapema hivi?
Na at the same time pia ujue I think the co-wife Penina, yeye alikuwa tu ako na watoto.
Mm. Kuzaa kuzaa.
Yeye alikuwa sio yeye ameenda akalia.
Analeta kuleta
Sawa sawa. Na Hana akamake promise, akasema na Mungu ukinipatia
kijana
nitamleta.
Wow.
atakurudishia,
So hiyo ndio kitu ya kwanza. Kuna simu na vibrate mahali ama mnaisikia?
sijui kama ni huko ama ni huko.
Sawa. Maybe it's okay. So chapter 2 ya 1 Samuel inaanza kwanza na Hana kwa kumshukuru Mungu. Sijui kama sisi wewe unaweza shukuru ama unajua Mungu anakufanyanga kitu unasema ni right yako. Ni lazima angefanya hivyo. Lakini Hana, despite the fact that aliomba na akapewa, alishukuru. Unaweza chukua, tunaenda tukisoma nini? Tusome tu chapter verse 1. Naye Hana akaomba akasema, moyo wangu wamshangilia Bwana, pembe yangu imetukuka katika Bwana, kinywa changu kimepanuka juu ya adui zangu, kwa kuwa na ufurahia wokovu wako. Alikuwa na furaha ya kwamba Mungu amemtendea. Lakini hata sisi kuna wakati Mungu anatutendea, lakini akitutendea hivi tunaletanga mashida zingine. Badala ya kumshukuru kwanza tunaleta mashida zingine. So unaweza kuwa tukipeana tu practical example, unaweza kuwa unaenda kulala njaa for example, sawa sawa. Unaenda kulala njaa. Mungu aguze mtu mahali, mtu akuja akurushia so mbili. Enyewe ulikuwa unaenda kulala njaa, tuseme una mafuta, una unga, umekaa umeamua kama Mungu ni hivi, wacha iku.
Sawa.
Simu yako inalia na 200. Generally kuna two types of people. Kuna yule mwenye utashukuru, unasema, alafu kuna part B mwenye utasema sasa 200 itafanya nini?
Asante Yesu.
Hii 200 nitanunua, sasa nitanunua unga niache salad ama ninunue salad.
Huyu ni wazimu ndani ya suti,
Mungu anashangaa, we kwani?
wazimu ndani ya suti.
Na Hana alikeep promise yake. Ukiendelea kusoma hii chapter pia inaongelea watoto wa Elkana. Watoto wa Elkana wenye walikuwa wanachoma, wanakula mafuta badala wanakula sadaka.
Alibonda vizuri sana.
Walikuwa wanakula wakanona.
Kwanza alikuwa anajichukulia cha nguvu.
Hiyo please, walikuwa wanachukua by force. Wana coerce watu wachukue nyama. But kuna mahali yenye Hana anarudisha mtoto.
Alitimiza nadhiri yake.
Alitimiza nadhiri na alikuwa faithful.
Okay. Wewe unataka hapo.
Alikuwa faithful. Iko tu kwa hiyo chapter na sijui na leo zinapotea hizi basi zinapotea. Enyewe. Oh, sorry. Sio chapter 1. Hata mimi nimesikia ni shetani. Nilikuwa na agree na wewe, sorry. Kumbe unasema chapter 1. Si no, chapter 2 verse
Kwa chapter 2,
pale Hana anamrudisha
oh, anarudisha, anapeleka mtoto.
Samuel.
Aha, ngoja.
Mhm.
Naye Bwana akamwangalia Hana, naye akachukua sio hiyo.
Hiyo verse 28 chapter 1 inasema
28. 28.
verse 28 chapter 1.
Hey,
Sijui kama aliyefanya.
verse 28 chapter.
Mimi niko mimi hata sijaingia unasema chapter 2 tu, siingia chapter 3, sijasoma chapter 3 mimi.
Si tuko chapter 2.
Sawa.
Ongea tu basi sema kenye
Kitu yenye ilikuwa ni Hana alifulfill promise yake kwa Mungu, na alikuwa na hiyo furaha ya kwamba aliremain faithful to God. Hakuchange wakati alibarikiwa na mtoto. Ile kitu yenye yeye alikuwa anataka sana haikufanya wakati alipata akachange akamwacha Mungu. Ile kitu yenye ili affect wana wa Israeli sana ya kwamba wakati walipata peace wakiingia Canaan, after kila kitu kutulia, wakaanza kufanya nini?
Kumsahau Mungu. Ndio akaanza kuitisha king, ndio akaanza kufanya jima mabaali, wakaanza kufanya hizo vitu zote. Msijali, tutapata palio basiko. But the main point ni ya kwamba
18 inaongea briefly
ilikuwa kidogo tu.
wakati mama yake alikuwa anampelekea kanzu verse 8, verse 18.
Yes, kumleta mwaka kwa mwaka, yes. Lakini Samueli alikuwa akitumika mbele za Bwana, naye alikuwa kijana mwenye kuvaa naivera ya kitani. Tena mamaye humfanyizia kanzu ndogo na kumletea mwaka kwa mwaka. Hiyo the reason mbona alikuwa anafanya hivyo pia ilikuwa remembrance ya kitu yenye Mungu alikuwa amefanya. Alikuwa anashukuru every year.
Yeah.
Alikuwa tu hapa anasema na Mungu. Hiyo unajua hiyo ni kama symbolism ya kwamba alikuwa anapeleka anasema na wewe ni Mungu alinipatia kwa sababu ya, lakini sisi ni rahisi sisi kusahau kitu yenye Mungu alifanya last year. Mtu akikuuliza saa hizi uta struggle kukumbuka. Na nakumbuka nilipatiana homework.
Mm.
Unakumbuka nilipatiana homework? Nimekumbusha saa hii. Nilipatiana homework.
Mm.
Na nilikuwa niangalie Sunday. Na hakuna mtu alinikumbusha. Nyinyi ni wanafunzi wabaya. Lakini mwalimu amekumbuka homework.
Sasa wabeti
Homework ilikuwa nilipeana last week kama last week but one. Homework ilikuwa watu waliandika kwa notes vitu Mungu anafanyanga kila siku.
Mm.
Kila siku. Ulikuwa uchukue simu yako. Si tulisema kila mtu ako na smartphone. Kama una smartphone andika kwa kitabu. Unasema na hii tarehe Mungu ulifanya hii ni wewe. Unajua kwa ujinga zetu tunaweza sema zingine ni mimi niliamka nilisawa. Lakini kuna ile yenye unaweza shikilia unasema hii ni Mungu. Wangapi walikumbuka kufanya homework? Mmoja.
Oh.
sababu anaishi kwa mwalimu.
Ole.
Hakunikumbusha, hakuniambia.
Sikumwambia.
Ele, okay.
Sasa hata mimi nimekumbuka. Tulisema unaweza kumbuka tarehe tulisema?
Is the other week. Sikumbuki lini, but nakumbuka ilisema.
Ilikuwa I think 2 weeks
Mm.
Kuna kitu nataka kuchapa
imepita. Na usijali, unaweza revise kidogo. Umepata kwa ngapi so far?
Um,
Usituambie ni nini, tuambie tu umepata ngapi. At the end of the month ndio tungetaka kujua, lakini for now umepata kama ngapi?
Andika kama nne, nne tano.
Umepata kama 4. Zile zenye unashikilia unasema Mungu.
Mm.
Lakini wengine sasa mtakumbuka kweli vitu Mungu alifanya January? Kama unajua majira yatapita, muda utapita na tutasahau.
Mm.
For example, Mungu alifanya nini last week yenye unakumbuka? Unaweza sema Mungu alikufanyia nini last week? Mtu mmoja volunteer. Kabla ni volunteer mtu. Mungu alifanya nini last week? Sasa Tony ananiambia mambo gani? Jonathan, Mungu alifanya nini last week ukiona?
Tunajua last week ni mbali. Niseme tu ya juzi.
Yeah?
juzi.
Eh,
Nisema last week ni mbali, kuna vitu anakumbuka.
Lakini mimi nimetaka.
Juzi.
mm.
Ehe, sasa.
Sawa, sema ya juzi lakini pia nataka last week.
Sasa kama alifanyiwa juzi.
Sawa, eh?
Aya, unajua kuna time nilikuwa nasumbukaga sana ikifika upande wa bike iharibike na hakuna do kabisa. So hiyo time, hiyo wiki, hiyo tuseme ile last week yenye umetaja, sikuwa job na bike yangu, but somehow tu nilipata tu do na nikalipa, na si ati ni deni ya mtu.
Aha. Exactly. So hiyo pia ni last week pia, si una combine.
Yeah.
Sasa hiyo ni kitu yenye unafaa uandike chini wakati shetani anakuja na kuambia na Mungu.
Hajakufanyia kitu
Unasema ngoja. Wacha tu. But bila kuandika kutoka ikifika next month utakuwa umesahau.
tukumbusha kabisa.
Pikipiki yako itakuwa inaenda, au utakuwa unakumbuka ama hapana, wacha nisiongee hivyo. Unajua vitu tunasemanga hapo kwa madhabahu. Naogopa, wacha nisiseme hiyo. But sasa hiyo ni kitu yenye una note down, unasema unakaanga tu, yani ukiwa tu umekaa chini unafurahi unasema na Mungu wenyewe unanipenda.
Ungeandika chini kwa sababu ni kama ulinifanyia
Kumbe yenyewe hii siku sikuwa na haya.
kitu.
Esther.
Nasikia Mungu amenifutia makosa yangu na jeraha yangu.
Yeah.
Damu ya jeraha zake.
Oh.
Ilikuwa Sunday. Huyu ametucheza sana.
Sawa. Sawa.
Sunday.
Sawa, sawa.
Hujaenda last week, umeenda Sunday.
Na si ni last week?
Sawa. Sasa hiyo ni kitu yenye anafaa note down.
Sunday ni last week.
Sawa, ni sawa.
Sunday ni last week.
Acha tuseme hivyo. Mama Esther.
Last week.
Last week tu, sio ati hatuendi mbali, last week tu. Unajua nikisema last year mtakasirika, eh?
Last week nitasema kwa vita ambayo amenipigania, sikuwa naweza nikajua kama naweza nikayashinda, lakini through his strength alinipigania na akazidi kunipatia tumaini.
Sawa. Sasa hiyo yako unafaa Uweke specific. Pengine hutaki kutuambia sisi wote ilikuwa vita gani, lakini unafaa utafute that specific one.
Yeah.
Nani?
Mwalimu
Kama ulienda ukapigana na mtu, unasema nilipigana na mtu nikashinda.
kashinda.
Hiyo ilikuwa Mungu. That way unakumbuka kila wakati. Mama Beki, tuko kwako.
Ndiye alikuwa amelala.
Aliprovide chakula. Au kwa na mahali pengine ya kutoa chakula?
Mungu provide.
Ni Mungu aliprovide. Andika chini.
Uliendea juu.
Si ni Mungu aliprovide. Na wewe ndani ya moyo unajua bila Mungu haungekula. Andika chini.
Yeah.
Tuko kwa Peter. Ne, ulidhani na kuskip, niko na wewe.
Peter Nicholas Ole Msiriko.
Niko kwako. Mungu alikufanyia nini last week?
Ole haya.
Nilijua nakupatia 30 seconds kufikiria Gab. Nilijua unadhani nakuskip Gab. Last week tu.
Last week mi nakumbuka sikuwa najua vile naweza survive hiyo wiki yote. Kiasi kifood kwa nyumba, kichakula
Ku?
Kifood.
kwa nyumba ya hiyo wiki.
Kifood. Oh. Mimi nasikia kifuli kwa nyumba. Sorry, pole, eh?
So sikuwa najua vile nitasurvive, lakini vile nilisurvive ni maana ni Mungu.
Ni Mungu tu pekee yake ndiye alifanya ukafanya nini? Andika chini.
Katoboa
Unasema na unaweza andika chini, unasema hii wiki tarehe hii enyewe mpaka hapa.
mpaka
Sikuwa najua ninge survive aje. Hizi ni vitu zenye ni important. Unajua umeshikanisha tunaongelea nini?
Alafu kuna ingine pia unaweza fanya pia, kama unaona kwenye situation huko inakaa ngumu sana, unaweza andika hiyo situation chini, alafu itakuja pahali ukuje uangalie hiyo situation, ikupee faith
Mi
vile liisha.
that hii situation siliishanga.
uko
So if cause ukiandika zile nzuri, pia kumbuka kuandika sometimes hali ikikaa ngumu, uandike tu. Kama kuna example nilifanya, kuna point wiki fulani niliandika mimi sijui kwenye rent itatoka, na nikaacha hiyo juu probably ilikuwa nashindwa itatoa. Sasa venye niliandika, wakati ilikuja imefika point ingine ya rent, nikakuja nikaangalia nikasema hiyo venye niliandika sikuwa najua nini itafanyika, na sasa hii ingine venye hiyo ilifanyika si ndio itafanyika.
Bado hata ingine.
Acha nikwambie
Ukapata pesa.
Nikapata
utamtukuza Mungu. Najua tumechukua muda kidogo but ni point mzuri tu watu kujua. Utamtukuza Mungu zaidi. Na example nyingine yenye Dora hajawaambia ni 2020, na nakumbuka hata mimi niliandika 2020 kuna wakati tuliambiwa tuandike 10 resolutions. 10.
10, zilikuwa 10.
Ulikuwa unaandika vitu 10. Pastor, unakumbuka kwa hiyo kweli?
Au
Hata kidogo.
Sawa.
kumbuki?
Niko sure hata ukumbuki.
Ilikuwa
Wangapi wanakumbuka kuandika resolution 10?
Mimi sijawahi
Ona kila
10.
sema.
wewe ndio ulituambia.
Tuliambiwa
What do you mean?
10.
Sorry, mkono hapa kama unakumbuka 10 resolutions.
Unaniwekelea
Eh.
Jonathan uko church.
Ilikuwa 31st.
31st.
Ilikuwa 31st.
Ulikuwa?
2020.
Jonathan hakuwa.
Mimi na wewe hatukuwa.
Peter wakati alikuwa na hang huko, so tunaweza mtoa.
Sisi wawili hatukuwa.
Gab.
Double ilikuwa
Mi nakumbuka ingine tu ilikuwa ya kesha.
Hata sijui.
ilikuwa kesha.
Si ndio ni hiyo?
Niyo.
Ni hiyo.
Ni ya kesha.
Ilikuwa kesha.
Eh.
Watu wakufanyaje?
Mimi nilikuwa kwa hiyo kesha.
Eh.
Mimi nimeweka kesha church. Doesn't matter.
2020 ulikuwa mwaka.
Mimi nakumbuka tuliandika 10 resolutions. Sawa sawa. Sikumbuki zangu niliweka wapi. I think niliandika chini kwa kitabu. Though nakumbuka kuna zenye zili ndani ya vitu niliandika, kuna zenye zilitika.
Mimi niko na proof.
Lakini Doro apparently aliandika kwa simu. Na I think akapiga screenshot.
Zote ziko kwa simu ya mama.
Aliandika 10 in 2020 na akasahau. Mna ziko wapi kwa simu gani?
Ya mama.
Nataka muone venye Mungu anafanya kazi. Wacha tushukuru Mungu kwa sababu nitafutie tu na mimi ndio nasoma please. Najua wewe.
Ana shida ya macho kama
Yeah.
tunaelewa.
Kwa hino.
Nataka tutasoma tu hizo resolution kidogo. Watu wa YouTube sasa tunatafuta resolution, unaweza subscribe. Unaweza share sai. Unaweza like. Tuko 1 Samuel chapter 2. Umeipata?
Ngoja ni 42 34.
Umezipata? Very excellent. Ndio niliandika resolution days. Sasa ndawasomea msijali. 2020. 2020 kwanza tulikuwa na miaka.
Ilikuwa 2020 kwenda sasa 2020.
Tulikuwa tunaanza 2021. 2021 mnaweza kumbuka ilikuwa miaka ngapi imepita?
Miaka 2.
Tulikuwa 2024 watu yangu.
2020.
3 years.
3 years.
Aya, hiyo wakati Doro unaweza kumbuka ulikuwa wapi?
2020.
2020 tukienda 2021 unaweza kumbuka ulikuwa wapi? I think ulikuwa kwa kinyozi. Ulikuwa unafanya kazi kwa kinyozi.
Ndio nilikuwa kwa kinyozi.
Sawa sawa. Mnaweza guess kitu ya kwanza aliandika ni nini?
Anataka kurudi shule asome psychology. Hiyo wakati hata hakuwa anafanya psychology, alikuwa UN.
Sikuwa najua.
Hiyo ndio ya kwanza. Na aliandika na akaachana nayo. Ulianza kusomea psychology mwaka gani?
2023.
2023. Miaka ngapi ilipita?
2.
Okay. Dora akasema angependa kuongeleshwa na Roho wa Mungu hata yeye. Watu tu, kila mtu anaongeleshwa tu, kwani yeye.
Yeah, imagine.
Iko hapo. Mbona tudanganya?
Eh, imagine iko.
Hey, unajua hatuwezi danganya kwa madhabahu ndio hii.
Talk with the Holy Spirit.
Hey, angependako?
Sikweli mnatuchocha aje.
Imagine. Imagine.
Haya.
Hiyo number 2.
Akasema hiyo namba 2. Ya tatu anasema angetaka kuwa na peace. Uko na peace wewe?
Aish. Aish.
Uko na peace? Oh. Na anapatikana wapi? Sawa. Haya.
Number 4.
Sasa hii namba 4 ndio sijui ilienda aje.
Nani?
Namba 4 ulisema ungependa ku start a business.
Kuanzisha biashara. Nilianzishanga.
Yes. Sasa ulimiss tu kidogo, I think ni organization ulikuwa unamaanisha. I think Mungu aliona pengine business hakuna haja. So acha uanzishe organization badala ya
Eh,
Business.
Oh. Alafu hapo umeandika have a job throughout the year.
and I did.
Ulikuwa na job tu mwaka moja tu. Sasa usingeandika miaka 10 sasa wana.
Uliandika mwaka mmoja. Ika expire.
Nilikuwa nashinda sikai kwa kazi. Sasa nikaandika mwaka na imha nilimaliza mwaka.
1 year.
Haya.
Na si Mungu atimiza chenye ulimwandikia hapo.
Akasema okay, 1 year tick.
Sikujua. Ningeitisha 1 million.
Uli?
Ningeitisha 1 million. Sikujua.
Haya. Akasema ina inanichoma.
Mhm.
Hii uliandika?
Mm.
Akasema angependa Biko waende mwaka mzima bila kusumbuana na Biko mambo ya wasichana.
Mwaka moja. Imeisha.
Unaweza andika hiyo kwa resolution surely.
Sasa inafaa kuanze wasichana.
Nilikuwa nasumbua.
Si mwaka iliisha.
Mwaka iliisha by the way. Hiyo 2021 2022, si ndio?
Ilikuwa inafaa.
Ukanipea bonus ya mwaka moja.
Ndio ulikuwa naomba mwaka moja tu. Mwaka ikiisha
Ungejua. Ungejua, ungejua.
Na imekuwa miaka ngapi since 2021, since uanze kuandika hii imekuwa miaka?
Tatu.
Okay.
tena tu mwaka moja.
Muka.
Haya, ukaandika. Okay, wacha nipitie zingine. Ungependa kwa naona zingine hapa ni personal, but kuna ungependa to work with God, to preach, sing and pray. Na ulikuwa prayer team hiyo wakati?
Mm-mm.
Oh.
Hata hapa najua prayer team ni nini.
Sikuwa hata naimba hapa.
Oh, na kuimba? Oh. Ni preach tu ndio kidogo, lakini bado una preach in your own way.
Imebaki.
Si ndio? Si ati kusimama, but you get what I mean. Alafu ukaandika you would like to grow spiritually. Okay. Na uka grow spiritually.
Wewe.
Na ume grow spiritually, usijali. Kama mnakumbuka hiyo, naweza toa example ya kuna
Sasa wengine wamemiza.
wamesema tu ai. Wangapi resolution ilipita?
Kwani zenu zilikunywa maji?
Nakumbuka kidogo.
Ehe.
Kitu ya kwanza ilikuwa kuhusu Dorcas masomo.
Ehe.
Kitu ya pili kuhusu peace in my marriage.
Ehe.
Kitu ya tatu nilitaka salvation.
Jenny.
Na ndo ukaokoka.
Ulikuwa na kale kafeki kale kanabadilisha rangi
Ndio ukakuja kuokoka tena.
Ingine nilisahau.
na zilifanyika. Si hatujui.
Sawa.
Zinafanyika.
Nani mwingine angependa anakumbuka? Aliandika nini? Yes. Gabu ulikuwa kweli. Mimi nashuku Gabu.
Eh, alikuwa ndo.
Sawa.
Nakumbuka moja niliandika ningependa kujua njia za Mungu.
Ehe. Na hiyo wakati ulikuwa tunakuja kesha. Ulikuwa unakuja church ama ilikuwa kesha alafu unarudi?
Ilikuwa tu ile kutembea tembea tu.
Oh.
Kujua watu wa ni nini inawasumbua.
Unakuja tu kuwasalimia kama Manu. Sawa.
Alafu
Kuna ingine unakumbuka?
Kujua sikumbuki.
Sawa. So in short, unaona the reason mbona ni vizuri.
Tuandike.
Andika, kumbuka, kaa tu chini, furahia vitu Mungu. Sio kila wakati tuna complain tu hajafanya hii, hajafanya. Hapana. Kaa chini sema, na Mungu, thank you Jesus, thank you Jesus, thank you Jesus. Tunaweza enda, naona time inaenda, tunaweza enda.
Kwa hiyo mlango wa pili unaona tunasoma hii story ya Hana hapa. Hiyo umetusomea verses 1, si ndio? Tunafaa tukumbuke Ndio huyu Hana aje apate mtoto. Angalia situation kwanza alikuwa ndani. Sawa sawa. Ina maana ya kwamba kila mwanadamu lazima apitie hali ambayo si nzuri, ndio baadaye Mungu aje aonekane. Sio tena msifu Mungu kwa sababu maisha ilikuwa tu mzuri, alienda tu, yani aliamka siku moja na akaamka na akaomba mtoto na akapewa. Haya ni maisha magumu kwa mwanamke asiyezaa duniani. Hutengwa, huonekana kama hafai, na cha kusikitisha ni kwamba kulikuwa na mwenzake anafanya nini? Anazaa. Na kwa maisha ya Hana ilikuwa ni mchujo, ilibidi avumilie, lakini kitu ilimsaidia ni kwamba kuna kitu alielewa, siku moja, siku Mungu atafanya kitu. Yeye hakuwa anajua hiyo siku, lakini alikuwa anajua kuna siku. Hivyo ndivyo Mkristo anafaa kuelewa ya kwamba haijalishi hali inakaaje, but kuna siku ambayo hakuna. Na unajua Hana akiomba, yeye aliomba na akaachia Mungu, akaambiwa saa 3 na mambo nakaa ni kama umepiga kiruru. Akasema ni ile hali ambayo napitia ndiyo inafanya najaribu kuelezea Mungu uchungu ambao ninapitia. Ndio mwisho wa siku aje andika ya maneno katika mlango huu wa pili. Nataka tuangalie mstari wa 6 na wa 7. Yaani na ili tuliweke kwa kichwa. Hiyo tutasoma hapo verse 6 and 7. Tujaribu kukaa nayo, tuelewe nasema nini. Unaweza tusomee mistari miwili alafu mtu weke kwa kichwa.
Nasema
Shika. Kama hivi. Nani huo? Nani?
Bwana huua naye hufanya kuwa hai, hushusha hata kuzimu, tena huleta juu.
Yes.
Bwana hufukarisha mtu naye hutajirisha, hushusha chini tena huinua juu.
Mtu wa Mungu unafaa kuishi hivyo.
Sawa. Twende.